Kuna namna nafsi zimekuwa nzito, naweza kutajirika na mimi ndiyo. Kuna vitu vingi unaviwaza, mimi naweza kuwa kama fulani na zaidi. Unawaona wamebarikiwa, ni Yesu yule yule jana, leo. Nahubiri eneo la uchungu, hama hilo eneo, hama eneo la uchungu, limeumiza wengi sana. Kuna maneno machungu umeyasikia, yanazungumza juu ya maisha yako, yanazungumza juu ya maisha yako. Kuna maneno umeyasikia machungu mno na yanakuumiza. Nina neno la kutoa hayo maneno leo. Nina neno la uponyaji, nina neno juu ya maisha yako. Nina neno la uponyaji wewe uliyesinzia. Nina neno juu ya maisha yako. Nina neno la uponyaji la kukusimamisha. Unayoyasikia kuhusu maisha yako sio maisha yako, sio ukweli wa maisha yako. Yesu ana ukweli wa maisha yako. Wengine ni wazito kushangilia. Na wacha nikwambie, unajua umejirekebisha ukawa mtulivu kanisani, lakini hapo ndio unajiua. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako na akili zako na nguvu zako. Tuone hizo nguvu sasa. Kuna watu mmekuja na mizigo mtaziacha hapa. Wamekuingiza kijanja na wewe toka. Ah, wewe mama umeingizwa mahali pagumu kijanja. Wewe baba umeingizwa mahali pagumu kijanja. Toka. Matapeli hawaanzi kukupa hela. Halo. Matapeli hawaanzi na hela, wanaanza na uongo. Wanaosema ni kweli waseme amen. Yaani kuna mtu namuona, yani yeye yuko mzima lakini yuko katikati ya kaburi. Uko katikati ya kaburi. Wacha nikwambie, Yesu hataki hata mmoja leo habaki nje. Wewe ambaye unashangaa hivi kama sufuria ya makande, piga hayo makofi hayo, hiyo mikono Yesu amekupa. Kwa nini upigi makofi? Ni kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Piga, inaachia. Ameniita ili wewe upone, ukutane na muujiza wako leo, sio kesho. Unajua kuna style umejiwekea, eti umekuwa mpole kanisani. Sikia nikwambie, huo upole wako ndo unakupeleka mahali pagumu. Wamekuingiza taratibu kwenye upole ili wakumalize. Wenye nguvu, mwambie mwenzako, wenye nguvu ndio watakaoondoka na muujiza leo. Unajua, kwa kusikia mtu anaamini, kwa kuona mtu hakuna kipofu hapa. Hapa tunatumia sikio na hebu rudia 52 mstari ule wa 3.
Ehe. Twende wote pamoja. Maana Bwana asema hivi. Moja, mbili, tatu, wote. Wewe unayewaza kwamba nitatoa 10,000 ili Yesu anisaidie, unawaza tofauti. Mawazo yako sio mawazo ya nani? Ulitolewa bure. Kwa nini uliuzwa bure? Wale si wa kwako uliouziwa. Aliyenunua, aliyelipa deni ni Yesu peke yake. Madeni ulio nayo unaweza kuhama leo. Yako maagano leo ya mabibi na mababu. Ziko madhabahu zilizokusimamia. Ziko madhabahu zilizokusimamia. Mwambie Yesu alimaliza kazi pale msalabani. Yesu alimaliza kazi? Wangapi wanasema alimaliza? Asikudanganye mtu. Toka kwenye umbea. Sikia. Wakati Yusufu anakutana na mama nani? Mama Potifa. Amemlipa hela au alikuwa anamtapeli? Yusufu angekubali? Mbona hamsemi? Aya, wakati Yusufu angekubali, akiulizwa atasema nimenunuliwa? Atasema nimetapeliwa bure. Kumbe Mungu wewe ndio una kila kitu. Na wewe kuna mahali unatapeliwa, ruka. Kuna mahali unatapeliwa. Kuna mahali unashikiliwa. Toka bure. Dhambi, dhambi, dhambi. Mtu anayetenda dhambi amedanganywa bure bila maneno mengi ya kutenda dhambi. Kataa kama Yusufu. Kataa uongo unaofanana na nini? Kataa. Mwambie mimi naweza kupona leo. Unajua kupona ni bure. Wangapi wana imani leo? Wangapi wana imani ya kupona? Kupona ni bure. Wala huhitaji kuandika barua, kupona ni ai, hamjanielewa. Nataka watu wenye hasira leo. Nataka watu wenye hasira. Na leo mkipona, Jumapili ijayo Shetani ni mwongo, kwa sababu anashika kitu kizima ulicho nacho. Jiamini, una kitu kizima cha kazi yako. Hakuna gharama, umeingia bure. Lazaro kufufuliwa, dada yake hakutoa hata 100. Familia ya Lazaro haikutoa mchango. Naongea na wewe ambaye umekaa hapo. Naongea na wewe uliyekata tamaa, una maneno mengi ya uongo. Familia ya Lazaro haikufanya mchango kama wengi wanavyofanya michango. Familia ya Lazaro ilitulia. Yesu aliwaambia, walimuuliza njiani, alikufa siku nne sasa ameoza. Yesu akamwambia sina gharama, amini tu na utaona ukuu wa naongea na wewe, na utaona ukuu wa, na utaona ukuu wa. Wangapi leo wanataka kuona ukuu wa Mungu?
Familia ya Lazaro ilimuona Lazaro akiwa hai. Unataka kuona familia yako ikiwa hai? Unataka kuona biashara yako tena ikiwa hai? Leo amini tu, nibomoe hiyo madhabahu bure. Wacha nikwambie kitu. Naomba usimame. Nenda kawaambie watu watano. Imani ya kubomoa haianzi na pesa. Haianzi na chochote. Haianzi na chochote. Hama, hama. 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 Hama eneo hilo. Bure. Bure. Ora mashaka rosa ribaka rabasha. Risa barabasa ndayodobo. Sheu shalabantarabosha. Nataka nikuambie sitatumia nguvu nyingi kubomoa hiyo madhabahu. Ni nguvu kidogo, mapepo yanasema tuko hapa. Nikueleze kitu. Nyoka anayezunguka nyuma ya nyumba yako anatolewa na imani. Fisi anayezunguka familia, amini tu. Eh? Eh? Wasiwasi ulio nao unahama bure bila hata shilingi 100. Sadaka utatoa ukiwa mzima mzima, na utatoa kwa raha zako. Wangapi wanataka kutoa sadaka kwa raha zao? Hama kwenye mikosi. Yesu alivyomkuta yule jamaa mwenye mapepo kwenye mbuga ya Wagerasi, alimwambia nipe hela. Wangapi wanasema hajamwambia nipe hela? Alimwambia nipe maji. Zakayo ni tajiri. Zakayo ni tajiri. Wangapi wanajua Zakayo ni tajiri? Yesu alivyomuona juu ya mti alimwambiaje? Shuka Zakayo. Kwa nini hakumwambia nipe pesa Zakayo, unazo nyingi? Wokovu, alimwambia wokovu. Hakumwambia fedha, wokovu. Nataka nikuambie na wewe, wokovu umefika nyumbani kwako. Toa uchungu. Toa uchungu. Nina neno la kumaliza uchungu. Nina neno la Bwana ambalo litamaliza machungu. Kuna mahali unapita. Kuna mahali unapita unaona ukiwa uko peke yako. Nikwambie leo, Bwana yuko pamoja nawe hata katikati ya mauti yuko pamoja na wewe. Naongea na wewe ambaye unaona uko peke yako. Naongea na mtu ambaye aliomba mtaji mpaka anatembea na soli. Sikia nikwambie, endapo utalielewa hili neno, utakapotoka hapa, wacha nikwambie wewe usiyenielewa, ili somo litaandikwa kwenye vitabu. Umeingia bure. Kanisa sisikii huku. Umeingia bure. Umeingia bure kwenye hasara. Toka kwenye hasara. Hebu sema nahama kwenye hasara. Niliingia kwa maneno, natoka bure. Mliuzwa. Sasa Yesu anasema anawakomboa bila. Mahali pengine anasema Njooni mnywe maji, njooni mnywe bila fedha. Petro wa kwanza, Petro wa kwanza sura ya kwanza, waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 tulimaliza Isaya 52. Waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18. Ningetaka 14 lakini naona tutaanzia mbali, ila utaenda kusoma mwenyewe.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Mmesikia? Mmekombolewa si kwa vitu, wala si, hapa chini anasema wala si kwa dhahabu, wala si kwa chochote, wala si kwa kumtoa mtoto wako, wala si kwa kutoa mbuzi. Bure. Iko damu moja ambayo ina thamani kuliko damu zote. Iko damu moja ambayo haiogopi mlima, haiogopi korongo, na yeye hakumwambia mtu yeyote kwamba kila atakaye kuja kwake alipe, maana hatuwezi kulipa uhai wa Yesu. Rudia tena mstari wa 18.
Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Kuna mwenendo ambao tumeupokea kutoka kwa babu zetu. Mwenendo huo ndio Yesu amekuja kusema sasa basi. Wokovu ulivyofika kwa tajiri Zakayo ndivyo unavyofanana wokovu uliofika kwa maskini. Yesu hakumuokoa mtu kulingana na fedha. Yesu hakumuokoa mtu kumsaidia kulingana na unene. Yesu hakumsaidia mtu kulingana na sauti yake. Yesu hakumsaidia mtu kulingana na urefu. Yesu alimsaidia mtu kulingana na anavyoamini. Sema amen. Koramashandarabosha rikayandabashekiriondo. Leo ninaona nyumba nyingi zikipasuka na kutajirika. Leo naziona nyumba nyingi zikipasuka amani. Leo naona familia zikikutana baada ya miaka mingi ya ajabu. Naona watu marafiki wakikutana pamoja. Ninaona watu walioachana miaka na miaka wakisameheana na kukutana na kufanya sherehe pamoja. Ninamwona shetani akiaibika. Oh, ninaona machungu yakitoka. Ninaona mvua ikinyesha katikati ya jua. Oh, ninaona mtu ambaye hajawahi kuwaza kufungua duka. Ninamwona katikati ya duka lililojaa vitu, sijui kama ni wewe. Ro shaka rosa ribaka rabash. Ninaona mtu aliyekata tamaa. Ninaona akifuga. Ninaona yuko katikati ya mifugo walionenepa. Kuna vitu naviongea na ni vya kwako, lakini umeniangalia.
Kuna vitu vya kwako naviongea. Ninamwona mtu ambaye hajawahi kumiliki fedha akiingia duka akinunua vitu vya thamani. Ninamwona mtu ambaye alipigwa. Ninaona maadui wakitawanyika. Sijui kama ni wewe. Ninamwona mtu ambaye yuko Ulaya ambaye amepoteza network. Ninamwona mtu yuko Ulaya amepoteza network, na ni mtu wa familia yenu, na ni mtu ambaye alikuwa ni msaada. Ninamwona Mungu akimfanyia kitu cha tofauti ambacho kitawaletea nyinyi wote faida. Ninamwona mtu ambaye amekata tamaa ya shule. Ninamwona Mungu akisogeza mlango ambao ule mlango ulishindikana miaka na miaka. Ninamwona mtu amesota. Ninamwona mtu amesota kwenye nafasi moja. Ninamwona mtu amesota kwenye nafasi moja ya uongozi. Bwana anakufanyia kitu cha tofauti. Ninaiona familia kama ya Daudi, kama ya Yese, ikimtoa mtu mmoja ambaye ni wewe. Sijui kama unanielewa. Ninamwona mtoto ambaye ulikata naye tamaa. Ninakuangalia kabisa. Ninaona kabisa umekata tamaa na huyo mtoto. Ninamwona huyo mtoto akinyanyuka sasa. Ninamwona mtu ambaye amekata tamaa na mume wake, amekata tamaa na mke wake. Ninaona magorofa, ninaona hatua zikianza kutoka chini kuelekea juu. Ninamwona mtu yuko kitandani. Ninamwona mtu yuko kitandani. Hata umuombei tena kwa sababu umeona ni wakufa. Ninakuangalia imani yako. Ninaona sasa ukianza kusema na yule mtu apone. Sikia nikwambie, Mungu anaangalia ndani ya moyo kuna kitu gani kinatoka ndani ya moyo wako. Halo, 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 halo. Ninamwona mtu ambaye yuko kwenye dhambi ameshindwa kutoka. Ninaona ule mkataba ukichanika. Ninaona ule mkataba ukichanika. Ninauona ule mkataba ukichanika. Nataka nikwambie, huingizi kisu cha kukata wala msemeno. Iko damu ikimiminika. Iko damu ikimiminika. Horaba shakapo shakarusa baba. Punga mkono wako kama ni kweli. Punga mkono wako kama ni kweli. Ninamwona mtu anatingwa na maneno, anatingwa na dhambi, anashindwa kufyatuka. Ninamwona Mungu anafungua mlango kama alivyofungua wakati wa Petro. Kuna vitu umejiapisha kwenye dhambi. Ninaona Mungu akipasua ule mkataba. Kuna vitu umejiapisha na umeapishwa. Sikia nikwambie, Mungu alizungumza akasema, usijiapishe kwa mbingu wala dunia wala kwa vitu vitambavyo wala kwa ng'ombe. Liko agano langu likiteremka. Viko vitu umevifanya unavyogopa. Kuna watu wamefanya vitu wanaogopa kukimbia. Nataka nikwambie utavikimbia. Nataka nikwambie utakimbia na utamkimbilia Yesu. Mchaka mchaka kimbilie Yesu. Mchaka mchaka. Watu leo wanakimbia vitu vinavyowamiliki. Hakuna mtu atamilikiwa. Ngoja nikwambie, hakuna mtu atamilikiwa na saini ya mganga. Oh. Hakuna mtu atamilikiwa na saini ya uzinzi. Hakuna mtu atamilikiwa na saini yoyote ya uongo. Hakuna saini ya machupa ya Keivanti ambayo yanamiliki familia. Hakuna saini ya mbege itakayomiliki watoto wako.
Hakuna agano la kuachana ambalo linamiliki familia. Hakuna agano la kuachana ambalo linamiliki ukoo. Mikataba itachanwa bure. Oh, sioni kama mnanielewa. Mikataba, hakuna saini ya kusema hutakaa umiliki gari. Yesu anabandua saini ya Nyerere. Wafalme wote wamewekwa na Mungu. Hakuna saini itasema hautakaa uzae. Unamwaga watoto kadri unavyotaka. Acha kufananishwa na shangazi ambaye hajazaa. Acha kufananishwa na shangazi ambaye hajaokoka. Wewe ni mlokole Mwisraeli. Wacha kufananishwa na bibi anayependa waganga. Wacha kufananishwa na mtu asikujazie maneno kwamba wewe huwezi kusimama. Usijaziwe maneno huwezi kukaa na mume. Wewe ni Mwisraeli. Wewe ni Mwisraeli. Musa alioa mwanamke Mkushi. Yaani maana yake alimuoa Misri. Sijui kama unaelewa alioaga Misri. Wangapi wanaelewa? Musa mke wake ni Misri. Na yule baba mkwe wa Musa ndiye wa kwanza kumwambia. Sauti ya Mungu ikapita kwa baba mkwe. Ikasema kwamba Musa utakufa, lazima uweke wasaidizi. Nataka nikwambie Mungu anazungumza na yeyote ambaye yuko. Si kwamba Waisraeli walienda kule, hakuna Wamisri walikuja na Waisraeli. Nikwambie leo, wako Wamisri waliowakataa Wamisri wakawapenda nani? Wewe kama umeolewa na Muislamu, leo nakuongezea nguvu, madhabahu zinavunjika, mtu anakuja upande huu. Rudia tena Petro wa kwanza, tusome. Nataka maandiko yakae ndani yako wakati unakwenda kuvunja maandiko yako ndani yako.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 18.
Ninyi mfahamu,
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
twende 19.
bali kwa damu ya thamani
Ngoja kidogo, wote piga mstari hapo. Bali piga mstari hapo. Kwa damu ya bei kidogo. Ah, sijasikia kanisa. Ya bure au kwa hela? Jamani, kuamini ni bure. Wokovu ni haya, mambo mengine sio hayo yanatangulia. Hebu sema kwa sauti, wokovu kwanza. Wangapi wanajua ni wokovu kwanza? Sasa ni kweli au sio kweli? Au magari kwanza? Wokovu. Moto Unaotoka katikati ya imani hivi sasa ikianza kuonekana, mabadiliko yako yanaanzia ndani, sio nje. Ndio maana Yesu alianza akasema, safisheni kwanza vikombe ndani, sio nje. Wokovu ndani. Wokovu sio spika. Wokovu sio yale matrekta. Wokovu sio yale majani. Wokovu ndani, alafu vile ndio vinafuata.